Mbali cha Makwale kulizaliwa binti mmoja mzuri wa sura na tabia aliyeitwa Sakina. Alikuwa mtoto wa pekee wa mama maskini Bi Mwanahamis. Baba yake alitoweka kabla hajazaliwa. Walisema alikuwa kijana wa mjini aliyekuja kuhubiri neno la Mungu na kurudi bila kurudi nyuma. Sakina alikuwa akiona maisha magumu tangu utotoni. Aliamka alfajiri kila siku kwenda kisimani kulisha kuku wa jirani ili kupata uji wa asubuhi na kisha kwenda shule kwa miguu kilomita 3. Alikuwa mwerevu sana, lakini siku ya mitihani ya taifa alishikwa na malaria mbaya. Alifaulu kwa wastani wa chini. Ndoto ya kuwa nesi ikayeyuka ghafla. Mama yake kwa macho yenye huzuni alimwambia, "Sakina, elimu imetufungia mlango, lakini bado tuna dirisha, kazi ya ndani mjini. Pengine huko ndipo Mungu atafungua milango yetu." Alifika Dar es Salaam akiwa na barua ya utambulisho na begi moja la plastiki. Alipokelewa na familia ya tajiri Bi Nasrin, mwanamke wa Kiislamu aliyeolewa na mfanyabiashara mkubwa aitwaye Bwana Karim. Nyumba yao ya Mbezi Beach ilikuwa kama kasri. Sakina alichukuliwa kama binti wa familia. Alifundishwa staha, kuvalishwa vizuri, hata kutumwa kwenye duka kwa gari la familia. Majirani walimshangaa. "Huyu ni nani? Dada wa mama mwenye nyumba? Ametoka nje?" Lakini nyuma ya pazia palikuwepo na mgawanyiko. Bi Nasrin alimpenda, lakini dada wa mumewe, Bi Anti Fatma, alimwona kama tishio. Mara kwa mara alimsuta kwa sauti ya juu. "Usijifanye binti wa watu hapa. Wewe ni msichana wa kazi tu. Tumia akili yako." Asim, mtoto wa pekee wa familia hiyo, alirudi kutoka Canada baada ya miaka 2. Alipomwona Sakina, alishtuka. Alikumbuka msichana mdogo wa vijiji, sasa amekuwa mrembo wa ajabu. Kinyemela alianza kumwandikia ujumbe. Sakina alijaribu kupinga, lakini moyo wake ulikuwa dhaifu. Walianza mahusiano ya siri hadi Sakina alipogundua kuwa ana mimba. Alipojaribu kumwambia Asim, kilichotokea kilimvunja moyo. "Unajua tunatoka familia ya heshima. Wewe ni nani ulinganishe na mimi? Sitakubali mtoto huyo. Umejipanga kuninasa?" Mama yake Asim alipogundua alipatwa na shtuko. Sakina alifukuzwa usiku huo huo, mvua ikinyesha, akiwa mjamzito wa miezi 2 pekee mtaani. Akiwa na mimba, Sakina alirudi kijijini. Mama yake alilazwa hospitalini miezi 3 baada ya kurejea. Ugonjwa wa mapafu ulimmaliza taratibu. Sakina alijifungua mtoto wa kiume na kumuita Nasir, jina lililokuwa kumbukumbu ya mahali alikofukuzwa. Baada ya kifo cha mama yake, Sakina alienda Arusha kutafuta kazi tena. Safari hii aliishia kufanya kazi kwenye mgahawa wa Mchina mmoja aliyekuwa na tabia ya unyanyasaji. Alifanyishwa kazi kwa saa 17 kwa siku bila kulipwa ipasavyo. Siku moja alimtetea mfanyakazi mwenzake aliyepigwa, kisha na yeye akapigwa, akafukuzwa tena. Lakini haikuisha hapo. Miaka ilipita, Nasir alikuwa na mwaka 10. Sakina aliuza maandazi na vitumbua Tegeta, maisha yakiwa magumu, lakini akijitahidi kumsomesha mwanaye. Siku moja mama mmoja aliyemnunulia vitumbua alimwangalia Nasir kwa muda mrefu, kisha akasema, "Huyu mtoto anafanana sana na mtoto wa Karim, Asim, huwezi kuwa." Siku hiyo Sakina alianza kuchimba ukweli. Alifanga safari hadi kwenye msikiti ambako shehe aliyekuwa rafiki wa familia ya Nasrin alimsimulia jambo la ajabu. Asim alipelekwa India baada ya tukio lile, lakini kabla ya kuondoka alilia sana. Alimwambia mama yake kuwa alifanya kosa kubwa. Wanasema aliporudi miaka michache baadaye aliamua kuoa mwanamke wa kizungu, lakini hajawahi kupata mtoto hadi leo. Sakina hakosa amani. Aliamua kuandika barua akaiacha nje ya geti la nyumba ya zamani. Ndani aliambatanisha picha ya mtoto wake Nasir. Wiki 2 baadaye aliona gari nyeusi ikasimama karibu na genge lake. Alishangaa kumwona Asim akishuka mwenyewe, macho yakiwa na huzuni. "Sakina, Huyu mtoto ni wangu. Sakina alinyamaza, macho yakamtiririka. Asim alijaribu kurudi katika maisha ya Sakina, lakini it was too late. Sakina hakuwa tena msichana wa kuamini ahadi za muda. Alimtazama Asim na kusema kwa sauti ya utulivu, nilikuomba kuniamini nilipokuwa mdogo, ulikataa. Sasa mtoto wetu amekuwa mkubwa. Ukitaka kumlea, nenda mahakamani. Mimi nitabaki hapa kuuza maandazi, lakini nikiwa na heshima yangu. Asim alilia. Alikumbuka uso wa Sakina akiwa msafi, akimpokea kwa heshima aliporudi Canada, lakini hakuweza kurudisha muda. Sakina anaendelea kuishi maisha ya kawaida. Nasir ana ndoto ya kuwa mwanasheria ili kutetea haki za wanawake kama mama yake. Anamwambia mama yake kila mara, wewe ni shujaa wangu, unisimama dunia yote ikikuangusha. Na Sakina kila usiku huangalia picha ya mama yake Bi Mwanahamis huku akisema kimoyomoyo, mama, najua ningekupa zaidi, lakini mtoto wako hajakafua moyo. Siku zilizidi kwenda na Sakina aliendelea na msimamo wake wa kwamba mwanaume aliyekuhusu maumivu hatakiwi kurudi kwenye maisha yake tena. Alipambana, mtoto alikuwa anaendelea Rwanda shuleni kama kawaida, na Asimu aliendelea kumsumbua kwamba yeye anahitaji kumchukua mtoto tu mbali na mama yake, maana anataka kusafisha makosa aliyoyafanya nyuma. Ila Sakina alisema, wewe lea mtoto tu. Siku moja mtoto alirudi shule akiwa mnyonge sana, akisema tumbo linauma. Alimwambia ale alale, ila usiku hali ilibadilika. Mtoto alikuwa anatoka jasho kupita kiasi. Alisimama nje akiwa na mtoto mgongoni kwa muda kama nusu saa, akisimamisha bodaboda, lakini hakupata. Ajabu, simu iliita. Alivyoangalia ilikuwa ni ya simu. Alisema, mpo salama? Nimeota ndoto mbaya sana, samani lakini kwa kukupigia simu usiku wa manane. Sakina alisema sawa, akakata simu. Alisimama kama nusu saa nyingine na mtoto mgongoni bila kupata usafiri, ndiposa Asimu alipochukua simu na kupigia simu kwamba mwanao anaumwa sana. Muda si mrefu alifika akiwa amesahau hadi kuvaa shati. Walimpeleka hospitali na walikaa pale hadi asubuhi. Alihakikisha mtoto anapewa huruma inayoeleweka, ndio akatoka. Saa 4 alirudi kumwangalia mwanaye. Alikaa hadi jioni, siku 3 zima alikuwa karibu sana na mwanaye. Siku moja alimwambia Sakina kuwa anahitaji amhamishe shule. Sakina hakubali, na mtoto aliweza kusoma shule nzuri. Na alimhamisha Sakina akidai kwamba mazingira ya Tegeta si mazuri kwa mwana, hivyo wakakae kwenye nyumba ambayo yeye aliwapangia Gobani. Sakina hakubali. Nyumba ilikuwa na kila kitu ndani na alinunua yeye Asim kwa ajili ya mtoto. Kama ilivyo kawaida, starehe husahaulisha msimamo. Sakina alianza kupendeza mara kwa mara, aliwatoa wakapate chakula, walipiga stori sana. Siku moja walikaa sebuleni wakiongea hadi wakapitiwa na usingizi. Mtoto alivyoamka usiku akawakuta wamelala kwenye kiti, alichukua shuka na kuwafunika. Siku ziliendelea na Asimu alipenda sana kwenda kwa Sakina, maana nyumbani mkewe hakuwepo yapata mwaka mzima. Alikuwa kwao huko Ulaya kikazi, na pia walipishana kabla hajaondoka, hivyo kulikuwa kama hakuna ndoa, ila watu hawakuwa wanajua, walijua yupo kikazi tu. Siku moja walikunywa mvinyo na kujikuta milango inaachwa wazi, wakapitisha jambo. Sakina alipoamka alijisikia haibu sana, lakini Asimu alimwambia, usijilaumu, sipo kwa ajili ya kukuumiza tena safari hii. Lakini Sakina alisema, siogopi kwa nini nimefanya hivi, ila naogopa tarehe ninayoiona ukutani. Asima alisema, usiogope, wewe ni mke wangu, jiandae kesho kuna nogeni. Sakina hakuelewa. Asimu alivyotoka pale hakwenda kazini. Kwanza alipita msikitini kwa shehe ambaye ni mtu wao wa karibu sana na kumwambia, kesho nataka unifungishe ndoa saa 10 nione. Shehe alikosa hata la kuongea, kanyamaza na kusema ishara. Alipotoka hapo alienda kwa mama mzazi na kumwambia, mama, naomba tuongee. Kwanza alimwonyesha picha kwenye simu ya mtoto wake. Mama alisema, mbona mnafanana sana, ni nani huyu? Asimu, ni mwanangu. Mama, nahitaji kesho saa 9 tuwe Gobani naoa. Mama alishtuka sana, unaoa nini? Mtoto? Naoa mtu. Mama, Sakina yupo tena kwenye maisha yangu kwa mara ya pili, sitaki kumkosa tena. Mama, kumbe kuna mtu aliniambia kwamba wewe umeanza kumsaliti mke wako na mwanamke wa kimaskini huko mtaani, kumbe ni kweli? Kwa taarifa yako, hapa hakuna ndoa, sisi tunamjua mke mmoja tu. Asima alisema, mama, mwanzoni nilikataa Sakina kwa ajili ya kulinda status ya familia. Sasa hivi nipo nje ya familia, sitaki kurudia makosa. Mmetaka naoa, hataki naoa. Haya ni maisha yangu mimi, si yenu. Maumivu niliyomsababisha mwanangu inatosha. Mtoto kaishi kama chokola kwa miaka mingi sana, inatosha sasa.
Pia wewe ni mzazi kama ulivyotamani kuniona mimi nikisimama kama hivi nina mke mzungu, ndivyo hivyo kila mzazi anatamani mwanaye awe hivyo. Mama wa Sakina hakutamani Sakina aishie vile na mimi ndio mharibia maisha. Hakuwa anajua chochote mtoto wa watu, mimi nikamfundisha ujinga, nikamzalisha, nikamtupa. Sasa nani atamwoa? Yule kwangu ni mke wa kwanza, tena ni mke mkubwa na muheshimu kuzidi chochote kile. Hofu na utoto ndio ulikuwa umenifunga. Sasa kesho huu muda naomba sehemu mtaelekezwa na dereva. Kesho hiyo hiyo, mama alipumua kwa nguvu. Baada ya simu kuondoka, mama alimpigia simu dereva na kuwataka wapeleke huko anakoishi Sakina wakampoteze kabisa. Ila dereva kiukweli hakuwa anapajua Asim, siku zote alienda mwenyewe.
Siku ilifika na ndoa ilifungwa, lakini mama mkwe hakuwa hata anatizama Sakina usoni, muda wote alikuwa bize na mambo yake, jambo ambalo lilimuuzi sana Asim. Baada ya kumaliza process za ndoa, alimfuata mama yake na kumwambia, mama, ulichokifanya kwenye siku yangu ya muhimu kama hii nimekiona na ninashukuru sana. Asim aliondoka. Mama huyu mtoto ndio chaguo lake, anampenda sana Asim kuliko mtoto wake yoyote ule. Na kampuni za familia Asim ndo alikuwa msemaji wa mwisho. Hivyo baada ya ndoa alimkalisha Sakina na kumwambia kwamba amsikilize yeye tu na si mtu mwingine. Chochote atakachokuwa na hofu nacho amwambie ili wajue anafanyeje. Sakina alisema asante mme wangu, nakupenda sana. Siku zilizidi kwenda, mwezi ukapita. Siku moja mwanaume alirudi nyumbani na Sakina akampokea vizuri, wakala chakula. Wakati wapo chumbani, Sakina alimwomba mumewe amsikilize. Mume alisema na kusikia. Sakina alisema naomba nifanye kazi, nisikae tu hivi nyumbani. Mume alimuuliza unataka kazi gani? Sakina alisema yoyote ile mimi nitafanya. Mwanaume alisema nikufungulie biashara? Sakina akasema itakuwa vizuri. Mwanaume baada ya mwezi tu alimfungulia mkewe mini supermarket sehemu nzuri sana, na akawaajiri watu kadhaa, yeye akiwa kama mhasibu. Biashara ilikuwa nzuri sana, lakini kuna jambo lilikuwa linaendelea ndani kwa ndani bila Sakina kujua. Tangu afunge ndoa, mama mkwe hakuwahi kanyaga kwake, na Asimu alimwambia hakuna kwenda nyumbani kwao. Hili kitu mama mkwe kilimuuma, na Asimu hakuwa karibu sana kufuatilia kampuni za baba yake, kitu ambacho kilianza kuangusha mradi ya mzee wake. Mzee ilibidi amuite mwanaye na kukaa naye kwamba wamemlizia Sakina kuwa kwenye familia yao, hivi arudi kwenye maisha ya wazo. Asimu alisema, baba, umemkubali Sakina si kwa upendo, ila hii nirudi kwenye usimamizi wa kazi zako. Naomba unisamee baba, mimi sasa hivi nipo busy sana, tafuta msimamizi mwingine. Lakini baba alisema, mwanangu, kazini kule watu wote wanakuogopa wewe, hata nilete mtu mwingine wizi utaendelea tu. Asim, sipo peke yangu, nina kaka na dada, chagua mmoja kati yao. Dharau mlizonionyesha kwenye harusi yangu mbele ya marafiki zangu, basi nawe utaona aibu mbele ya wafanyakazi wenzio. Aliondoka. Mzee hakuwa sawa kabisa. Huku nyumbani mama mkwe alikuwa anawasiliana na mke wa kwanza wa Asimu kwamba arudi, Asimu ameshaoa na kaka kumsaidia kumwondoa Sakina kwenye maisha yake. Mke wa Asimu huyu mzungu arudi bila kumwambia mumewe, na kwa sababu walikuwaga wameachana ila wazazi hawakujua kama wameachana, akajifanya kama hakuna kitu kati ya yeye na Asimu. Alifika hoteli wakayapanga mambo na mama mkwe wakaenda kuliiba lile duka la Sakina usiku. Hawakuacha chochote kile. Sakina alia sana, lakini kwenye kamera moja aliona kulikuwa na sura ya kike ambaye ni mke wa Asim, lakini hakujua. Mama mkwe alijipongeza na mke mkubwa, lakini Sakina alimwambia mumewe kwamba tuna maadui sana mme wangu, naomba tuwe makini. Mume alisema sawa. Asimu hakunyamaza, akaenda nyumbani kwa baba yake na kumwambia, baba, hiyo michezo inayoendelea mimi naitambua sasa, naomba ongezeni spidi ya kuniharibia mambo yangu, afu mtaona tutakapoishia. Ila nawaambieni ukweli, mguseni vile mtakavyoweza, ila sio Sakina na mwanangu. Aliondoka. Ila baba wa Asimu hakuwa anajua chochote kile. Alimfuata mtoto wake Asimu kazini, wakitaka aongee kiume aishi, ila Asimu hakumuelewa. Mzee alienda nyumbani kwa Sakina na kumwomba msamaha sana Sakina kwamba naomba unisamee, nakiri kweli sikuwa na kupemba kabisa, ila nimejifunza, sitaki kumchukia mtu ambaye hana hatia. Sakina alimsamehe na walikula baadaye na wakaondoka. Lakini mke wake nyumbani alikuwa anapanga mashambulizi tu kwa Sakina. Sakina alimwambia mume wake asipoteze tena pesa kufungua kitu kingine, anaomba akafanye kazi ofisini kwenye kampuni ya mume wake. Mume alimuuliza kazi gani? Sakina alisema ya usafi, ila sitaki watu wanijue, waachishe kazi watu wawili, nafasi hiyo nikachukue mimi. Mwanamume aligoma, ila kwa kuwa alibembelezwa alikubali. Alianza kufanya kazi pale ofisini. Ofisi ilikuwa safi sana. Alifanya kazi hata wafanyakazi wenzio walimshangaa, hakuwa anajisikia, alivaa kawaida na walikula wote sehemu moja. Hata mwanaume alipomwona ilibidi afurahi tu, maana aliona mkeo alikuwa na furaha muda wote. Hakuna mtu alijua kama yule ni mama mjengo.
Siku moja Sakina alikuwa nikifanya usafi korido, lakini tumbo lilikuwa kama linamfinya, ila alijikaza. Mumewe alikuwa sehemu amesimama anamwangalia, aligundua hakuwa sawa, alimwambia apelekwe nyumbani. Wakati yupo kwenye taksi hawajaondoka, kuna mwanamke alikuwa amesimama pembeni ya jengo la ofisi. Sakina alimuona ila hakumfuatilia, alienda nyumbani. Gari liliwafata nyuma lisilojulikana, dereva likamwambia Sakina kwamba jaribu kupita njia nyingine. Bado alifuatwa, akasema pita tena nyingine, lilifuata, akasema simama, na lenyewe lilisimama. Ndio akajua wao watu wakuwa watu hasahihi. Huku kazini mwanaume alipigiwa simu, mama yako yupo hoi Kairuki, njoo. Akawasha gari na kuenda, akamkuta mama amelaza na drip mkononi, anasema presha ilipanda. Wakati yupo pale, Asimu aliweka simu kitandani kwa mama yake, ikiona ikiita jina waifu, akachukua na kuikata, ikiita tena akawa nakata, na baadaye Asimu alitaka kuondoka, mama akawa anasema, mwanangu unaondoka, mimi nakufa, tafadhali usiende mbali mwanangu, nahitaji sana. Asimu alitoka nje na kuongea na mzee wake, japo mzee naye hakuwa anaelewa homa imetoka wapi, mbona alikuwa mzima tu na yeye amepigiwa akiwa tayari kalazwa, hajamwambia wakati anaanza kujisikia vibaya, ila ameambiwa akiwa kalazwa tu. Kitu cha kushangaza, dokta alisema huyu kalazwa, fanyeje, mbona haumi sana? Ila nesi moja akasema presha ilikuwa juu, ila imeshashuka sasa hivi. Muda huu wote simu ilikuwa inaita sana na message iliingia kwamba baba tusaidie, nipo kwenye matatizo, nimetekwa, naomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea na stori yetu kali sana ya kusisimua ya Sakina.